Hali ya taharuki imetanda katika kata ya Arabal huko Baringo Kusini tangu wanasiasa wawili kuuawa kikatili. Na kufuatia kuuawa kwa mtu mmoja kwenye shambulizi hilo na kujeruhiwa kwa mwanamke ambaye yuko hali mahututi, maafisa wa usalama wamezindua operesheni mahususi ya kuwasaka wale waliohusika na kitendo hicho cha kikatili. Kundi la maafisa wa polisi leo lilikuwa katika eneo hilo huku serikali ikifanya uchunguzi wa doria za angani na juhudi zikiimarishwa za kudumisha amani katika eneo hilo ambalo hukumbwa na mizozo mara kwa mara. Haya yanajiri huku wakazi wakiendelea kushinikiza serikali kuimarisha usalama wakihofia mashambulizi ya kulipiza kisasi. Wakiongozwa na naibu spika wa bunge katika kaunti ya Baringo, Douglas Kiplimo, wakazi wanasema wanaishi wakihofia maisha yao.
Insecurity or criminals do not come from any community. Criminals are criminals. And those people who are carrying illegal firearms are criminals. They don't come from a community. They need to be apprehended. They need to be disarmed.
Visa hivi vya uhalifu vya hivi punde vimeongeza hali ya taharuki na tuhuma miongoni mwa jamii zinazoishi katika eneo hilo, ambapo wakazi waliandamana huko Tiaty na Marigat kushutumu kuzorota kwa hali ya usalama.
I request the government to kindly come and provide a lasting solution to this insecurity problem. We as members of the county assembly also are very much concerned about our security. As you can see, they are targeting people who are resting, who are very peaceful, and they were unarmed. And this has really shocked us, and it has made the whole assembly, we are in a state of panic.
Wanasiasa waliouawa, mwakilishi wa wodi ya Loiyamorock Frederick Cheretei na aliyenuia kuwania kiti cha ubunge cha Tiaty Simon Kitambaa walipigwa risasi usiku wa kuamkia Jumamosi katika baa na mkahawa wa T Junction mjini Marigat.